Wasalimu nyote kwa jina la Bwana. Habarini za mchana. Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya. Karibuni sana katika kipindi cha Uinjilisti Kidigitali. Uinjilisti Kidigitali. Mchana wa leo nawakaribisha katika mada inayosema uinjilisti kidigitali. Uinjilisti kidigitali. Na nitakuwa na vitu kadhaa na ambavyo tutakivizungumza hapa, lakini kabla ya kuzungumza kuna vitu mnaviona hapa mbele. Kuna unaona nini hapa mbele? Kuna kompyuta hapa, kuna projector. Watoto, habari za leo? Hii ndio projector hii, projector ndio hii. Hii ni redio. Hii ni nini? Hii redio. Alafu hapa hii ni maiki. Hii ni simu, hii simu. Nyingine iko hapa. Nyingine iko hapa. Aha. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza mada inayosema uinjilisti kidigitali. Na mimi nimevaa earphone hapa, sio bahati mbaya, nimekuja kidigitali zaidi. Amina jamani. Tunaenda kidigitali leo kwenye kipindi chetu Uinjilisti Kidigitali. Swali la msingi, uinjilisti kidigitali ni nini? Uinjilisti kidigitali ni nini? Uinjilisti kwanza ni upelekaji wa habari njema. Upelekaji wa habari njema au uenezaji wa habari njema. Uenezaji wa habari njema au ufundishaji kwa watu wengine, kuwaeleza habari za Mungu na habari za neno la Mungu. Huo ni uinjilisti. Uinjilisti ni kuwafanya watu, kuwafundisha watu kuwa wafuasi wa Kristo, kuwajulisha kile ambacho Mungu ametuagiza kukifanya. Huo ni uinjilisti. Lakini kwa nini tunazungumza uinjilisti kidigitali? Uinjilisti kidigitali ni matumizi ya vifaa vya kisasa, vifaa vya kidigitali, vifaa vya kitehama, yaani simu janja, kompyuta na vifaa vingine mbalimbali kwa ajili ya kupeleka habari njema. Kwa hiyo pale ambapo upelekaji wa habari njema umehusisha matumizi ya vyombo vya kisasa, vyombo vya tehama, uinjilisti huo tunaowapatia jina lingine, tunauita uinjilisti wa kidigitali. Uinjilisti wa kidigitali. Na hivyo kumbe kuna aina mbalimbali sasa za uinjilisti. Kuna uinjilisti wa vitabu, mtu anachukua vitabu, anatembea, anagawa vitabu au anagawa vitabu kwa njia mbalimbali. Huo nao ni uinjilisti wa vitabu. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akafanya mkutano wa hadhara ambao anaufanya kwenye eneo kama mlivyokaa hapa, anazungumza na ninyi tu mlioko eneo husika. Akizungumza na nyie mlioko kwenye eneo husika tu hapo, huo unakuwa ni mkutano wa hadhara. Lakini akitumia vifaa vya kidigitali, ule mkutano unaweza ukawa pia ni mkutano wa kiinjilisti wa kidigitali. Kama ambavyo tumemaliza mikutano hii ya Kihonda, kuna watu walikuwa wanafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Tuliufanya mkutano ule pia ukawa ni mkutano wa injili wa hadhara, ni kweli, lakini ulikuwa wa kidigitali, maana vifaa vya kidigitali yani vilitumika katika kupeleka habari njema kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo kumbe kuna uinjilisti wa namna hiyo. Ni kwa nini kunafanyika kitu kinachoitwa uinjilisti? Ni kwa nini tunafanya uinjilisti? Ni kwa nini tunawaeleza watu wengine habari za Yesu? Ni kwa sababu tu ya Mathayo ile 24:14. Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Kwa kuna kazi ya kueneza habari njema, sio Songea, sio Peramiho, ila ni katika ulimwengu wote. Sasa hilo neno ulimwengu wote mimi hapa nimelipigia mstari.
Matumizi ya vifaa vya kidigitali vinakusudia kupeleka habari njema kwa ulimwengu wote. Siku moja niliuliza mahali, je, ulishawahi kuhubiri? Mtu akasema ndio. Ulihubiri wapi? Nilihubiri kanisani kwetu, nilihubiri kwenye effort. Je, ulihubiri ulimwenguni kote? Akasema ndio. Umehubirije wewe? Akasema nilitoa sadaka. Nikamwambia ukiacha sadaka ulishawahi kuhubiri? Sema hapana. Sasa leo tunajifunza uinjilisti wa kidigitali ambao utatuwezesha kupeleka habari njema ulimwengu namna gani? Wote. Sio kijijini kwetu tu peke yake, sio mkoani kwetu, sio nchini kwetu, ulimwenguni kote. Lakini Isaya 6 fungu la 8 ambao ni fungu letu kuu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hapo ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mungu anatafuta watu wa kuwatuma. Na washukuru kwa kuja kwenye makambi haya, tumeitika sisi, tuko tayari kwenda. Na katika kipindi cha mchana huu tumekuja hapa sasa kuwaonyesha tunaendaje. Amina jamani, tunaendaje? Unaweza ukaitika kwenda, lakini usiwe na mbinu za kwenda. Kwenye kipindi hiki cha uinjilisti wa kidigitali nimekuja kuwaeleza tunaweza kwenda vipi kupeleka habari njema. Na Mathayo 28 fungu la 18, la 19 na 20 ninasoma, tunapata mada za msingi katika somo la leo. Fungu la 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunapoenda kuhubiri kidigitali, mujue aliyetutuma ni yule aliyepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Jamani, habari za mchana. Ehe. Aliyetutuma sisi ni yule aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo unapoenda kuhubiri, unapoenda kupeleka habari njema kidigitali, uende kifua mbele, maana aliyekutuma ni mwenye mamlaka huko mbinguni na wapi? Na duniani. Tembea kwa ujasiri. Sasa nitawaambia kwenye vipindi hivi vya uinjilisti wa kidigitali, tumewaachia wenzetu, wao ndio wanaamini wametumwa na wenye mamlaka. Mtu anaendesha mahubiri, mafundisho kidigitali, lakini hajiamini, anaogopa. Naona habari za leo. Unamwambia mtu tupatie ombi, anakuja anasema yaani hajiamini. Aliyetutuma sisi amepewa mamlaka mbinguni na wapi? Omba kwa kujiamini, hubiri kwa kujiamini, hubiri ukiamini kwamba aliyekuagiza ana mamlaka mbinguni na duniani. Nazungumza mahubiri ya kidigitali. Namba 2, fungu la 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uinjilisti wa kidigitali ni lazima ulenge kuongoa roho. Unapotumia vifaa vya kisasa, vifaa vya kitehama kupeleka habari njema, hakikisha lengo lako ni kupeleka habari njema kwa lengo gani? La kuongoa roho. Lengo la kuongoa roho. Lenga kuongoa roho. Fungu la 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kumbe kabla hatujaenda kwenye uinjilisti wa kidigitali, ni lazima tujue huku nyuma, je, Yesu ametuagiza nini? Je, tumeyashika sisi kwanza kabla ya kwenda? Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunapokwenda kidigitali, habari njema ni kwamba Mungu, Yesu aliyetutuma, yuko pamoja nasi. Jamani, habari za mchana. Uinjilisti wa kidigitali. Lakini jambo jingine ambalo natamani tuliangalie ni kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka fungu la 12. Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 12. Anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sasa hapa tunampata malaika wa kidigitali. Jamani, hebu sema malaika wa kidigitali. Ehe, Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 12 pana malaika wa kidigitali. Mchungaji, kwa nini unamuita huyu malaika ni wa kidigitali? Huyu malaika ni wa kidigitali kwa sababu zifuatazo. Namba moja, malaika huyu anaruka katikati ya mbingu. Ukitaka kuwafikia watu kiurahisi, ruka katikati ya mbingu. Jamani, habari za leo. Ehe, ukitoka hapa na gari kwenda Dar es Salaam, ukitoka Songea asubuhi saa 12, hivi Dar es Salaam wanafikaga saa ngapi? Hilo swali lilikuwa linalenga kujua mlishaenda Dar. Kwa hiyo kama hamjui saa ni kwa sababu pia hujawahi kwenda Dar es Salaam. Na sio kosa lako, maana na Mtumbo ulishawahi kwenda, haina neno. Mbinga. Dar es Salaam kuna siku tu pia utafika, haina neno. Lakini kuna mmoja alikuwa anajibu hapa. Ukitoka Songea saa 12 unafika Dar saa ngapi eti? Kuna mtoto mmoja amesema saa 4 usiku. Ulishaenda Dar es Salaam wewe? Au unaonaga nani wewe mjanja wewe. Saa 4 usiku. Lakini mtu akitoka hapa mpaka Dar es Salaam ni lisali moja tu amefika. Lisali moja na nusu, lisali moja dakika 45 ameshafika. Kwa hiyo wakati huo umeondoka saa 12 asubuhi, yeye anapanda ndege anaruka katikati ya mbingu, anashuka Dar es Salaam. Wewe siku nzima huko kwenye gari unaangalia tu movie, unaangalia nyimbo, unaangalia miti, mnachimba dawa, unakula cha asubuhi, unakula cha mchana, unakula na cha usiku, hujafika. Ila mwenzako aliyeruka katikati ya mbingu masaa lisali moja dakika 45 ameshafika Dar es Salaam. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kuruka katikati ya mbingu, jamani, mtu akija hapa na baskeli huwezi kujua kama amekuja kwenye mkusanyiko wa watu 1000 na kidogo tulioko hapa. Lakini ndege moja tu ikipita hapa juu unajua kabisa kuna ndege leo imepita. Aha. Kwa hiyo kuruka katikati ya mbingu inaashiria kuwafikia walio wengi kwa wakati mfupi. Na uinjilisti wa kidigitali unahusisha raia kutoka kwenye kutembea kawaida na kuruka katikati ya mbingu. Aha, kwa lugha nyingine sasa, uinjilisti wa kidigitali ni upelekaji wa habari njema kwa kuruka katikati ya mbingu. Mchungaji, tunarukaje? Mbona tunaona wachawi ndo wanaruka? Aha, tutaruka kiteknolojia katikati ya mbingu. Tunaruka kiteknolojia katikati ya mbingu. Malaika huyu anaruka, anaporuka kuonyesha kwamba anawafikia wengi, anasema hivi, anawahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Hebu angalia jamaa, malaika huyu wa kidigitali akiwa katikati ya mbingu akihubiri, wanaosikia ni watu wafuatao. Namba moja, wote wakao juu ya nchi. Neno nchi haimaanishi Tanzania, Kenya, Uganda. Hapa nchi inamaanisha wakazi wa dunia wote wanasikia, wakazi wa dunia wanasikia. Namba moja hiyo. Lakini wakazi hao wa kila taifa wa kila kabila, naam, wa kila lugha na kila jamaa. Ukiona haya maneno yametumika, angeweza kuandika tu kwa kifupi aseme hajabaki mtu. Hajabaki namna gani? Hajabaki mtu. Yaani malaika huyu akiwa katikati ya mbingu anawafikia watu wote. Aha, kumbe uinjilisti wa kidigitali ni urukaji katikati ya mbingu kuwafikia watu wote ili watu wapate habari njema, kwa mujibu wa Mathayo 24 fungu lile la 14. Huyu malaika anaporuka fungu la 7 anasema, akasema kwa sauti kuu. Hili neno sauti kuu haikuwa bezi, haikuwa ngurumo ya radi. Sauti kuu hapa inamaanisha mamlaka. Inamaanisha nini nimesema? Mamlaka. Sasa sikilizeni. Hivi. We njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, njoo kijana, njoo. Njoo simama hapa.
Njoo. Waambie hawa watu leo jioni itakapofika saa 12 asionekane raia anatembea, wote wakalale. Watangazia kwa mamlaka, yani wewe nimekupa mamlaka yote bwana. Kwanza unaitwa nani? Wakujue jina.
Habili Mbwelwa.
Aha, Habili, Habili, hebu hakikisha hawa watu unawatangazia. Hebu mpeni maiki huyu jamaa bwana. Hakikisha unawatangazia saa 12 leo mwisho, watu wote wao wamelala bwana. Hebu tangazie bwana. Chukua hii hapa.
Tangazo, tangazo. Ifikapo saa 12 jioni watu wote waage tayari wamekwenda kulala.
Yaani kwa mlivyocheka tunajua saa 12 mtakuwa mnatembea. Bwana ubarikiwe sana bwana. Unajua kwa nini mtakuwa mnatembea saa 12? Yaani huyu jamaa hana mamlaka ya kutufanya sisi saa 12 tusitembee. Yaani huyu amuna, sisi tutakuja. Yaani mmecheka naonyesha tu huyu jamaa amna, sisi atatuona tu. Lakini mkuu wa kambi akitangaza mwisho saa 12 na akimaliza kutangaza anasema Master Guide mafunzoni muangalie sana, mnaweza msihitimu, alafu anaishia tu hapo. Hiyo si unaelewa tu kwamba yani hapa shughuli yake sio ndogo. Saa 12 bwana ni kulala. Kwa hiyo malaika huyu anaposema kwa sauti kuu, neno sauti kuu ni authority, mamlaka. Aha, anasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Tunapotaka kuwafikia watu wengi, ni lazima tuige huyu malaika wa kidigitali alivyofanya. Alifanyaje? Aliruka katikati ya mbingu. Sasa shika simu yako hivi. Shika simu yako hivi. Shika simu yako namna hii. Simu. Nimesema simu, sijataja aina. Shika simu yako namna hii. Simu. Haya, nyosha juu namna hii. Simu. Wewe usinyoshe daftari wewe. Nyosha simu namna hii. Aha, all right. Kwa kutumia simu yako hiyo ulioshika hiyo, iwe ni kibonde ya mbwa hicho hicho, iwe ni simu janja, iwe ni kiswaswadu hiyo hiyo. Kwa kutumia simu yako hiyo ulioshika hiyo, unaweza kuruka nayo katikati ya mbingu, halafu ukawafikia watu wengi. Unawezaje kuruka? Kama ni simu ya kawaida, na mimi nimekuja na simu hapa ya kawaida tu, ya mimi kiswaswadu changu hiki hapa, hii ndo gobole langu, hii wanaita kibonde ya mbwa. Mbwa akipita unampiga, alafu unaokota, unaendelea na mawasiliano. Halo, nilikuwa nakwambia ile pesa nitakutumia jioni. Hapo. Sasa hii simu unaenda kwenye uwanja wa message, unachukua fungu lako moja kwenye Biblia, unaliandika vizuri kwenye message ya kawaida, halafu unawatumia ndugu jamaa na marafiki. Amina. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Unatuma meseji hiyo inapotoka kwako ili mfikie mwingine, inapita katikati ya mbingu. Kwa hiyo inawafikia wengi. Yaani hapa hewani hapa, macho tulionayo sisi ni ya kuona tu sisimizi, mende, mwewe, miti. Lakini kuna vitu vinapita hapa, mawasiliano yanapita hapa. Mawasiliano yanapita. Kwa kuandika message hapa unaweza kuruka katikati ya mbingu. Hiyo ni moja. Namba mbili, kwa kutumia simu janja hii, na natangaza hapa kwenye mkutano huu wa kambi la vijana hapa Peramiho Songea. Mwadventista msabato mwenye akili timamu. Mchungaji, hebu rudia tena. Mwadventista msabato mwenye akili timamu anayemiliki simu janja aka smartphone, simu ya kupyera, halafu haitumii simu hiyo kupeleka habari njema, haitumii simu hiyo kupeleka habari njema, anafanya kosa kubwa sana. Ingefaa mtu huyo akamatwe, ahojiwe, basi tuishie tu hapo.
Lakini kama una simu janja, na mimi naona watu wana simu janja, anachukua simu hii, badala ya kufanya mambo ya maana, anapiga picha hivi, anasukuma kidogo huku, anakuja huku, anapiga tena huku, anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna cha maana alichofanya. Mara anakodoa huku, yaani maposti. Anaruka katikati ya mbingu, lakini hana ujumbe wa matumaini kwa wakazi wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Hana ujumbe wa matumaini. Mchungaji, kwa kusema hivyo unasemaje? Nasema tutumie simu janja kuruka katikati ya mbingu, kupeleka habari njema. Weka video za matumaini, weka maneno, mafungu, weka kitu chochote kinachoweza kuijenga jamii. Unaweza kurusha wapi? Unaweza kurusha sehemu zifuatazo. Namba 1, YouTube. Namba 2, Facebook. Namba 3, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok. Tunaweza kutumia nafasi hizo kuwafikia watu wengi wapate habari njema. Semeni amina. Nasema hamuna. Sema amina. Tutumie mitandao ya kijamii kuwapelekea watu habari namna gani? Habari njema. Sasa sikilizeni. Sikiliza. Unaporuka katikati ya mbingu, yani unaporuka WhatsApp, unaporuka TikTok, unaporuka wapi tena? Instagram, sehemu nyingine wapi? YouTube. Unaporuka katikati ya mbingu, zifuatazo ni amri 10 za kuruka katikati ya mbingu. Zifuatazo ni amri 10 za kuruka katikati ya mbingu. Niwatangazie hapa, kuna utaratibu wa kutembea barabarani. Ukiwa barabara ya lami, mwenda kwa miguu anatembea upande wa kulia wa barabara. Mwendesha gari na chombo cha moto anaendesha upande wa kushoto mwa barabara. Kwa hiyo hii barabara ya lami iliyoko hapo imegawanywa katikati hivi na mstari mweupe. Wewe unayetembea kwa miguu utatembea mwishoni kabisa, pembezoni kwa miguu utatembea. Lengo wewe unaona gari zinazokuja mbele zisije zikakugonga. Ila ukitembea kushoto na mwendesha gari anapita kushoto, atakukanyaga kwa nyuma, utapoteza uhai, tutakuja kukuzika, tutakula wali, tutasema pengo lako halizibiki kesho yake. Tunachagua, tunafanya uchaguzi. Kama ni mume unakufa, kesho kutwa ndoa inafungwa, ndoa watu wanaolewa, maisha yanaendelea. Kwa kuna utaratibu kila mahali. Kama tumekubaliana uinjilisti wa kidigitali ni kuruka katikati ya mbingu kupeleka habari njema, ufuatao ni amri 10 za kuruka, tusigongane huko hewani. Na waeleza namna ya kuruka tusigongane hewani. Amina jamani. Zifuatazo ni amri 10 za kuruka. Ndio, amri 10 za kufanyaje? Za kuruka. Yaani unaposhika simu yako namna hii, unapoingia WhatsApp, unapoingia YouTube, unapoingia Facebook, unataka uandike neno fulani, uruke pale katikati ya mbingu pale, Uwafikie watu pale, Unapoenda kwenye television, Unapotengeneza ka video kako kadogo, ka TikTok kale kadogo kale, kuwafikia watu, huko ni kuruka kote huko. Yaani unapotaka kuandika message pale kwenye simu yako uwatumie watu, huko ni kuruka huko. Zingatia mambo yafuatayo. Amri 10 za kuruka katikati ya mbingu. Amri namba 1, zingatia matumizi ya lugha. Jamani, zingatia matumizi ya nini? Kwenye Kiswahili sisi tunasema matumizi ya lugha yanazingatia mahusiano ya wazungumzaji na mada inayozungumzwa. Zingatia matumizi ya lugha. Sasa sikilizeni. Katikati ya mbingu huko kuna watu, ukiruka utakutana na watu mbalimbali nao wameruka. Wako huko huko hewani nao wameruka. Ila kinachotofautisha urukaji wako na raia mwingine wa kawaida ni lugha yako unayoitumia. Lugha unayoitumia. Sasa sikiliza. Kuna watu wanaitwa citizen. Hawa citizen ni raia wa kawaida. Raia wa kawaida hawa, mtu anayeamka asubuhi, anaoga, anapika chakula chake, anaenda anafungua duka, anaenda dukani, jioni anaenda kwenye maombi. Huyo anaitwa citizen. Yaani huyo ni raia wa kawaida tu wa hapa duniani. Alafu kuna watu wanaitwa netizen.
Netizen walichoshindwa tu ni kwamba wanaishi hapa duniani, anakula hapa, lakini shughuli zake zote anafanya kwenye mitandao ya kijamii. Huyo ni netizen. Yaani anaishi hapa, unamuona hivi, lakini unakutana naye barabarani anacheka peke yake. Huyo hayuko hapo, huyo anacheka peke yake, anaongea, anatabasamu, mara saa nyingine ananuna, mara saa nyingine anafanya biashara, anaagiza vitu kutoka China kwenye simu yake ya mkononi, anauza nguo, anaagiza mikoba inakuja, anaagiza magari hapa yanakuja, anaingia kwenye mitandao. Yaani huyo shughuli zake ziko hewani, ila tu anakula hapa. Walichoshindwa tu wale jamaa netizen ni kula chakula wakiwa huko huko hewani. Yaani kudownload chapati, kudownload wali, kudownload chipsi. Yaani ikifikia mahali unachukua tu simu yako hivi una connect bando, alafu una download chipsi kuku hivi, yani ukiwa chumbani tu pale inakuja. Hawa jamaa tusingekuwa tunakutana nao duniani huko. Yaani hicho tu ndio wameshindwa hicho. Na kwenda nani pale kwenye nani kwenye choo nani. Au raia hawa imeshindikana kukaa huko hewani na kufanya hizo huduma. Kwa hiyo tunaishi nao hapa. Sasa hawa raia wanaofanya kazi zao hewani, ili uwafikie, zingatia sana matumizi ya lugha. Unapoenda kidigitali, sio lugha zote ni sahihi kuzitumia. Wewe umeenda kuhubiri habari njema, tumia lugha inayoendana na kile unachoenda kukipeleka. Kule kuna lugha za kihuni, kuna matusi. Usiende na wewe na matusi. Usiandike lugha zenye kashfa, usiandike lugha ambazo sio nzuri. Wewe unapoenda kidigitali utakutana na watu wameruka wa aina mbalimbali. Wewe lugha yako iwe njema inayoleta siha na afya njema kwa wasikilizaji na watazamaji wako wa kidigitali. Amina. Hiyo sheria namba 1, ili wale netizen, raia wa kwenye mtandao, wakupe ushirikiano. Namba 2, unaporuka kwenye mtandao, wafahamu wasikilizaji wako. Wafahamu wasikilizaji wako. Jamani, nimesema wafahamu watu gani? Wasikilizaji wako. Yaani unapotaka kuruka kwenye mtandao ujiulize, hapa ninaruka Facebook. Hivi watumiaji wengi wa Facebook ni wanaume au wanawake? Jamani, nauliza, watumiaji wa Facebook wengi ni wanaume, wanawake? Kwa hiyo watumiaji wote ni wanaume wanatumia, wanawake wanatumia, ila wengi ni wanawake. Aha, kwa hiyo ujue wasikilizaji wangu wengi naporuka Facebook, wasikilizaji wangu wengi ni wanawake. Ah, wanawake. Okay, wanawake ndio wasikilizaji wangu wengi. Okay. Kwa hiyo wanapenda vitu gani? Hilo jambo la kwanza. Namba 2, hivi umri wao wa wasikilizaji wangu ukoje? Umri wao ukoje wasikilizaji wangu? Miaka 16, miaka 24 mpaka miaka 30. Ah, kwa hiyo niko na vijana wa umri wa kati. Ah, kuanzia wadogo wanapenda sana Facebook. Ah, okay. Kwa hiyo hapa Facebook nikiingia, nijue wasikilizaji wangu hawa kuna baadhi ya vitu vya kuwaambia kwa design yao. Wafahamu wasikilizaji wako. Na niwaambie, mara nyingi tuna mada nzuri ila tunaziwasilisha vibaya kwa wasikilizaji wetu. Kwa mfano, halo, habari za leo? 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 Ukipanda gari kutoka Mbinga au kutoka Songea kwenda Njombe, kuna watu wanapandaga na vibegi vyao mgongoni, wanaitwa wajasiriamali. Akipanda unasikia tu, wakubwa zangu shikamoni, wenzangu mambo poa. Jamani, mimi naitwa Jessica, natoka kampuni ya ujasiriamali iko hapa Njombe. Tunatengeneza vitu kwa kutumia aloe vera. Unajua aloe vera inasingiziwa. Yaani aloe vera kitu ambacho haijatengeneza nadhani ni magodoro, magari, lakini nadhani kila kitu ni aloe vera. Biskuti aloe vera, mafuta ya kuoga aloe vera. Kwa hiyo mimi kampuni yetu hii sabuni ya kuoga ya aloe vera. Sasa wale watu wana akili sana. Sikiliza hapa kwenye wafahamu wasikilizaji wako. Wanaangalia kwenye gari, watu walioko hapa wengi ni wanamuna gani? Anaangalia hivi, anaona ni kina mama tu wako wengi sana. Wale wamejipaka mkorogo, ngozi imeharibika, Huku ni mweusi mweusi, huku Fanta, huku Pepsi, huku Mirinda. Anaona unaona anaingia kwenye mkoba wake, anachomoa mafuta. Ndugu zangu, nina mafuta ya aloe vera. Mafuta haya yanarudisha ngozi iliyoharibiwa na vipodozi. Ameshamfikia msikilizaji wake, hajamfikia? Mafuta haya ukijipaka, kama kuna mkorogo wa namna yoyote uliwahi kuutumia, inakurudisha kwenye ngozi yako ya kwanza. Ameshaona wasikilizaji wake ni kina mama na ngozi zimeharibika. Ila akiingia akiona ni wanaume tupu, utasikia jamani, kuna dawa ya fungus hapa ya miguu. Kama miguu yako ukivaa soksi inanuka, wanaume, nimewaletea dawa. Ameshajua wasikilizaji wake hapa ni wanaume, kwenye mafuta hatupo, ila kwenye soksi. Anatoa bidhaa yake ya aloe. Anajua wasikilizaji wake, anajua wasikilizaji wake. Hiyo namba moja. Namba mbili, mafuta wanayouza ni tu mafuta tudogo tudogo. Huwezi kukuta amekuja na sado moja ya mafuta ya kujipaka. Hamuna. Anajua wanaosafiri wengi wanaenda kwenye safari ndogo ndogo, anatoa kama mafuta, anasema haya ni 500. Jamani, haya ni 500. Lakini pia hapa kwa wale mnaosafiri mna tatizo la kutapika kwenye gari. Ameshaona kuna watu wamekaa kutapika tapika kwenye gari, wamesogelea sogelea madirisha. Hii ukipaka kwenye pua hii, amewafahamu wasikilizaji wake hapo. Ukipaka kwenye pua inazuia kutapika. Na kwa siku ya leo siuzi. Hapo ndo wananiachaga kidogo hapo. Siuzi, ila nimetumwa kutoa ofa. Hebu nione watu watano wanaotaka ofa. Watu watano wananyosha, anampa wa kwanza bure na wa pili. Alafu anasema sasa kabla sijashuka pia siuzi, lakini kama kuna watu wana pesa kidogo ninaweza nikawa, kuna watu watano hapa labda wanaweza kuchangia 2000 niwauzie, wananyoosha gari nzima. Alafu baadaye unasikia anasema kuna mtu anadai change. Ukisikia anasema kuna mtu anadai change, wasikilizaji wake wameshapata bidhaa. Wewe ukiwa hujanunua usiwe na wasiwasi, alikuzumu hivi akaona wewe sio msikilizaji wake kwa siku hiyo, atakupata siku nyingine. Na wanauza wale jamaa. Sikiliza, unaporuka katikati ya mbingu, fahamu wasikilizaji wako. Ukienda Facebook yenye watu takribani bilioni 4.9 wanakusikiliza dunia nzima, unaweza wakapata ujumbe wako. Angalia maudhui yako, zingatia sana, wafahamu wasikilizaji wako. Namba 2. Namba 3, amri ya tatu, tunza sana muda. Jamani, tunza sana nini? Hata sikilizeni niwaambie, kwenye mitandao ya kijamii watu wanazingatia sana muda. Hizi movie za masaa 3, masaa 4 zinapitwa na wakati kwa sasa. Watu wanataka video fupi, aangalie nyingi kwa siku. Na ndio maana kimeanza kitu kinaitwa tik tik. Yaani TikTok ni sekunde 5, sekunde 10, sekunde 20. Ikizidi dakika moja ujumbe umeupata na umeelewa. Wewe unaingia kwenye mtandao, unaruka katikati ya mbingu, alafu unaanza kusema, ndugu zangu, habari za huko, ninaamini mko wazima, unaendelea tu vizuri, ninaamini na wewe mzima, mimi si jambo, mke wangu naye anawasalimia, na mtoto wetu mdogo ambaye juzi kidogo alipata ajali pale kijijini alipokuwa anatembea tembea akagongwa na baskeli, sasa hivi anaendelea vizuri, naye anawasalimia. Umeruka katikati ya mbingu unatuelezea mambo ya familia yako, inatuhusu nini sisi? Unapoteza muda. Tumia muda vizuri. Ukiwa kwenye YouTube, mtu ameacha kazi zake, amejiunga bando lake kwa pesa yake, alafu unaanza kumwambia kwa hiyo bwana, mimi kama unavyoniona nimevaa shati jeupe leo na suruali nyeusi, na kwa kweli ninaendelea vizuri, inanihusu nini mimi story yako? Habari za leo. Ukiruka katikati ya mbingu, peleka mada moja kwa moja, acha kupoteza muda. Hiyo ni sheria namba ngapi? Namba 3. Sheria namba 4, ukiruka katikati ya mbingu vaa vizuri. Hebu sema vaa vizuri. Usivae kimchongo mchongo. Wewe.
Kuna watu wanatengeneza video nzuri kabisa, wanaruka katikati ya mbingu, lakini hawajavaa vizuri. Ukiruka katikati ya mbingu, ndio maana unaona watu wasanii wakitengeneza movie, video, wananunua nguo za bei ghali. Lengo ni wewe uweze kumtazama vizuri. Vaa vizuri, vaa vizuri. Naposema vaa vizuri, simaanishi uwe na milioni 10, milioni, hata kitenge chako hicho vaa vizuri. Na nyie vijana nyie, mambo ya kununua t-shirt zilizoandikwa maneno ya Kiingereza ambayo huelewi maana yake, achana nazo. Unasema amina au hamuna? Usivae t-shirt imeandikwa maneno ya Kiingereza na hujui maana yake. Mortuary attendant. Fanya kazi mortuary. Nikaona jamaa mwingine ametupia ya kwake imeandikwa if you want I will give you my sister. Yaani ukitaka nitakupa dada yangu. Ah, jamani, jamani. Tena au nianze kuangalia angalia hapa vile t-shirt vya Kiingereza hapa. Utakuta vitu vya ajabu ajabu hapa. Yaani kakizungu kamepita hapa, hujui maana yake, unachukua unatupia, kumbe huyu mfanyakazi mochwari, huyu masikini wakufa mtu, huyu usivae vae bwana tunguo twa Kiingereza ambacho hujui maana yake, unaruka nako katikati ya mbingu, vitakuharibia. Vaa vizuri, vaa vizuri kuruka katikati ya mbingu. Amri ifuatayo ya ngapi? Namba 5, zingatia matumizi ya sauti. Matumizi ya nini jamani? Ya sauti. Sasa sauti ina maana kubwa sana pia kwenye kuruka katikati ya mbingu. Hata malaika yule aliporuka katikati ya mbingu aliruka akisema kwa sauti kuu. Unajua niwaambie nyewe watu, unakuta ni effort ya hadhara, effort ya hadhara. Mhubiri ni mtu mmoja mzuri sana, maarufu, anahubiri, lakini ujumbe wake ni mzuri, ila sauti yake inamwangusha. Kwa hiyo unasikia anasimama pale kwenye mimbari namna hii, effort, anasimama hapo anaanza kuhubiri kama ambavyo nitahubiri. Ngoja nichukue na Biblia yangu. Biblia yangu hii hapa. Aha. Kwa hiyo ni effort hii, anaanza kuhubiri. Au Jumamosi kwenye ibada kuu. Wewe watu wa Mungu sawa. Kwa hiyo hapa tunaona huyu Adam sasa, Adam alikuwa anaongea na Hawa. Kwa hiyo alipoongea na Hawa, kwa hiyo Hawa sasa ndio aliyechuma tunda akamletea huyu Adam. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika effort hii jamani, hili tunda hili walilokula Hawa, katika effort ile. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa hii tunda tuliokuwa tunazungumza hapa, hili tunda, hili tunda. Kwa hiyo kama mnavyoona sasa, simaanishi uhubiri kwa kupiga kelele. Hata hivyo sio karama yako kupiga kelele. Simaanishi uhubiri kwa kupiga kelele. Simaanishi uongee kama kichaa, hapana. Yaani sauti pia iwe ya kutosha. Hebu sema amina. Kijana mlioko hapa ambao umekuja kwenye makambi haya, tukikukuta umepangwa ibada kuu, tukikukuta umepangwa shule ya Sabato, unasoma taarifa ya shule ya Sabato, shule ya zamani tulianza saa mbili hapa, ile wafika saa 4 kamili, tuligawanyika na yaani kijana amepangwa alafu unafanya vitu vya hovyo hovyo. Nimesema vitu vya namna gani? Hovyo hovyo. Ukiruka katikati ya mbingu, zingatia matumizi ya sauti. Amina. Kama ni somo, hubiri, fundisha somo lako vizuri. Sasa unakuta mtu somo zuri kabisa ameruka katikati ya mbingu, anasema kwa hiyo pepeto linakuja, pepeto. Kwa hiyo pepeto litakapokuja watu watapepetwa, pepetwa, pepetwa, pepetwa. Kwa hiyo wanapepetwa, utadondoka na pepetwa. Amina, haleluya. Kwa hiyo katika effort hii pepeto, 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 pepeto alieleweki, pepeto alieleweki, pepeto. Zingatia matumizi ya sauti, sema amina. Ehe, matumizi ya sauti ni kitu cha muhimu sana. Kupanda na kushuka kwa sauti kunaweza kumfanya msikilizaji akusikilize au akupotezee. Zingatia. Tungekuwa na muda tungejifunza hapo, lakini ngoja nipite kidogo. Namba 6. Unaporuka katikati ya mbingu, Fanya utafiti wa mada unazotaka kuzipeleka kabla ya kuzizungumza. Fanya utafiti. Nilimsikia mtu mmoja siku moja anahubiri, anasema, yaani sikilizeni, ukijipulizia perfume huo ni ushuzi wa jini, ushuzi wa jini. Hivi nyie watu, unaweza kumkamata jini, umkamue, utoe ushuzi, uweke kwenye chupa uuze? Unaweza? Unaweza? Usitudanganye bwana, toka hapa na injili yako. Hatukuelewi ushuzi wa jini. Vijana wa sasa hivi wa kidigitali wanafahamu vitu vinavyotengenezwa kikemikali, kiviwandani. Unamwambia perfume ni ushuzi wa jini, hakuelewi. Nikamsikia mwingine anasema tomato sauce hizi tunazoweka kwenye chips hizi ni damu za watu, damu za watu. Can you prove that? Damu. Damu. Halo, habari za leo? Damu. Na mengine mengi ningeongea, ila tatizo hata hapa nimesharuka katikati ya mbingu. Huyu jamaa ananifuatilia hapa, nimeacha mengine. Tomato sauce ni damu. Wewe, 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 wewe. Tumia lugha nyingine tu kuelewesha watu waache. Unatudanganya. Kizazi cha sasa hivi kinakuzumu tu. Kinafahamu viwanda vilivyopo, wanavyotengeneza, wanakuangalia tu. Na unaporuka katikati ya mbingu na wahubiri wenye akili, wasomi na wasio wasomi. Profesa amekaa tu anakuangalia hivi, anakuzumu hivi, hivi, na ushuzi wako wa jini hivi. We, fanya utafiti. Kama ni mafungu ya Biblia, yafanyie utafiti kwa lugha zake, sawa. Soma mafungu mbalimbali, ujue kama ni fungu upate maarifa zaidi. So unasoma fungu moja unaishia hapo hapo. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kivipi? Hivyo hivyo. Hivyoje? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Toa ufafanuzi tukuelewe. Fanya utafiti. Na kwa kufanya utafiti namaanisha nini? Jiandae kabla ya kuruka katikati ya nini jamani? Sasa sikilizeni niwaambie. Kuna watu fulani, sio nyie lakini ni wale wa kule. Yaani hawaandaagi mahubiri. Mahubiri yao ni yale yale miaka nenda miaka rudi. Usifanye hivyo ukiruka katikati ya mbingu. Yaani hata kule kanisani wakisikia moyoni, moyoni ingia, wanaangalia aliyekaa katikati. Unajua washiriki ni wajanja, aliyekaa katikati ni yupi leo? Ingia moyo. Anaona wamekuja wanne, anaona hawa wamenichanganya. Kama sio huyu, ngoja nitajua tu ni nani. Yenga leo inakuja sifu Mungu wa, anasema sasa tuone atakayeomba. Baada ya sifu Mungu, yule mzee ambaye mahubiri yake huwa hayabadiliki kila siku ni pepeto, anapita mbele anasema, Baba, tunapoenda kutazama Pepeto sehemu ya 3, neema yako iwe nasi kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo huyu mzee wanamuita Pepeto, mzee wa Pepeto. Yaani yeye kila siku anaweka tu episode part 1, part 2, yaani haijawahi kuisha. Sikiliza, fanya utafiti, jiandae, soma, andaa masomo mbalimbali, wasikilizaji wako wasichoshwe na masomo. Sema amina. Fundi mitambo, mbona unataka kukimbia? Au ni wewe mzee wa Pepeto? Na wengine anaitwa yaani huyu mzee akihubiri sana huyu. Yaani yeye huyu ni Elia. Yaani mafungu yake ni Elia Mtishbi. Yaani huyu ni Ezekieli. Yaani mahubiri yake ni Ezekieli tu, ni Ezekieli. Sikatai Roni yule yule. Sikatai, lakini sasa uangaliage na wewe sasa jamani mwe. Namba 8. Ukitaka kuruka, namba ngapi? Namba 7 Namba 7. Ukitaka kuruke, usiruke kama lengo lako sio kuongoa roho. Jamani, kama lengo lako sio kuongoa nini? Sasa niwaulize swali. Mtu amechukua simu yake huyu. Huyu ni dada mmoja hivi. Alafu anapiga picha hivi, hivi. Alafu anatuma Facebook. Hivi lengo lake ni kuongoa roho? Anasema mniombee eti. Kwanza kwa nini amelisukuma kidogo hivi? Kuna shida gani? Alafu hivi tena hivi. Usiruke kama lengo lako sio kuongoa roho. Namba 8, weka ratiba ya kuruka. Weka utaratibu wa urukaji.
Yaani kama ni YouTube tujue unapatikana mara kwa mara, mara kwa mara unapatikana. Kama ni WhatsApp mara kwa mara, ikifika Ijumaa unaweka ikumbuke siku ya Sabato uitakase kwenye WhatsApp yako. Status, ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakase. Hizo ni taratibu za kuruka. Namba 8 hiyo. Namba 9, unaporuka muinue Yesu, usitumie kujiinua na kujitangaza. Sema amina. Watu wengi sana wanaoruka kwenye mitandao ya kijamii wanatafuta umaarufu, kufahamika na kujulikana. Lakini sisi tunaporuka kidigitali, lengo ni kumuinua nani? Kumuinua Yesu. Hakikisha huendi kujiinua. Hapo ndo unakutana na wale watu wenye ushuhuda. Kwa kweli mimi yuko ameruka katikati ya mbingu, yuko YouTube huyo, yuko Facebook huyo. Kwa kweli mimi Mungu amenibariki sana. Mungu amenibariki sana, nina magari 8, watu wa Mungu, nina magari 8. Na lile la 9 juzi lilikuwa linasumbua kidogo, nikaamua kulinunulia matairi ya BF Goodrich. Kwa hiyo sasa ile nyumba yangu iliyoko Kahama nikaamua kuiuza, alafu nikajenga gorofa. Amina watu wa Mungu, umeruka katikati ya mbingu. Hapo unajiinua wewe, umuinue Mungu wa mbinguni. Unaporuka muinue Mungu wa mbinguni. Namba 10 ya mwisho, japo si kwa umuhimu. Unaporuka zingatia maadili, sheria za kimtandao. Unaporuka zingatia maadili, sheria za kimtandao. Hizo ndizo amri 10 za kuruka kidigitali. Amri 10 za kuruka kidigitali. Baada ya kuyasema hayo, ni mategemeo yangu kuanzia jioni ya leo, kwa kutumia simu yako janja ya mikononi. Yaani sikiliza, kama hii simu janja hii smartphone unatumia kupiga, kukata na kupokea message, hiyo simu haikufai, tafuta kiswaswadu. Ni matumizi mabaya ya fedha. Yule mzee wa fedha sijui yuko wapi, yule mtaalamu wa mambo ushauri wa kifedha. Yaani mimi sihusiki na mashauri ya kifedha, lakini kama una smartphone na smartphone hiyo unaitumia kupokea tu simu na message peke yake, hauna shughuli nayo nyingine, tafuta kibonde ya mbwa. Ni misuse of resources, ni matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa simu hii ni kompyuta, simu hii ni kifaa kinachofaa kwa ajili ya kufanyia kazi ya Mungu. Na kudhihirisha hilo, napoenda kumaliza kipindi changu, zifuatazo ni programu tumishi kwa ajili ya Mwadventista mwenye simu janja. Hivi nimesemaje? Ni programu tumishi. Sasa mwingine anasema, mchungaji, programu tumishi ni zipi? Hapo tumeanza kuwaacha sasa citizen na netizen. Tunatengeneza gap hapo sasa. Wale raia wa kawaida mtatusubiri kidogo, tunarudi. Tutakaporudi baada ya mapumziko tutaungana. Sawa jamani eh? Wale mwenye simu janja, zifuatazo ni programu tumishi ambazo Mwadventista msabato mwenye akili timamu hapaswi kukosa. Programu tumishi ya kwanza, Biblia. Biblia. Weka Biblia ya Kiswahili kwenye simu yako hapo. Biblia ya Kiswahili. Programu ya pili ni mwongozo wa kusoma lesoni wa Kiswahili bure kwenye simu yako. Bure. Lesoni bure. Huo mwongozo unaitwa Sabbath School. Unaingia Play Store na download Sabbath School. Ina alama ya blue. Hii inatengenezwa na General Conference. Unasoma lesoni ya robo kwa Kiswahili. Unachagua lugha unayotaka. Kuna lugha nyingi duniani na Kiswahili ipo. Kila robo unasoma pale bure. Nimesema Mwadventista msabato mwenye akili namna gani? Timamu. Si unajua safina ya Nuhu ilibeba watu 8 na nini jamani? Lakini si unajua pia wanyama waliingia, lakini wanadamu walikataa. Watu walikataa. Yaani hapa nafundisha program tumishi za maana, ila kuna watu watakataa. Watu. Ule wimbo wa Jangwani unasema na wanyama waliingia ndani, hata vijidudu viliingia ndani, watu Walikataa watu. Yaani watu walikataa. Hata hapa kuna watu watakataa. Watu. Watu shida sana watu. Program tumishi nyingine ya muhimu kabisa ambayo Mwadventista Msabato hapaswi kuikosa ni hii ifuatayo. Inaitwa Nyimbo za Kitabuni. Nyimbo za nini jamani? Unaimba nyimbo zako hapo. Program tumishi nyingine inaitwa Kiongozi Mwadventista. Kiongozi Mwadventista. Yaani Kiongozi Mwadventista hii ina semina mbalimbali ya maidara mbalimbali yapo kule, kuna vitu mbalimbali unavipata kule, eh? Na hii imetengenezwa na washiriki wetu, unapata vitu vizuri sana pale, unaweza kusoma. Lakini nyingine ambayo ni unaweza kuidownload inaitwa Mungu Kwanza. Mungu namna gani jamani? Mungu Kwanza. Nyingine inaitwa naangalia za muhimu muhimu, naona ziko nyingi sana hapa. Nyingine kwa wale wenye simu janja, kuna program tumishi moja nzuri sana inaitwa Hope Channel. Hope namna gani? Channel. Hope Channel hii unaangalia Hope Channel Tanzania, unasikiliza redio, unapata hapa bila kuwa na dishi, mahubiri yote unayapata hapa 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 bure kabisa kwa kutumia simu janja yako ya mkononi. Lakini kwa kutumia simu yako ya mkononi pia unaweza kuweka programu zingine tumishi zinazoweza kukusaidia. Kwa wale mnaofahamu Kiingereza, cha kuanzia tu cha ze my name ze yani cha kuanzia tu. Yani cha kuanzia tu. Cha kuanzia tu. Kuna kitu kinaitwa Adventist Toolbox. Adventist Toolbox. Yaani kwa wale mnaofahamu kwa Kiingereza kwa kuanzia tu. Hii Adventist Toolbox ni program tumishi inayotolewa na kanisa. Yaani humo ndani kuna kila kitu unachokifahamu wewe kwenye kanisa hili. Vitabu vipo, miongozo ya idara zote zote, hata hii inayozungumza zipo kutoka GC. Adventist Toolbox ipo. Mafundisho 28, yani kila kitu ya hii kanisa, Bible commentary bure zipo humo zote. Yaani Adventist Toolbox kwa kifupi ndio boksi la msabato. Boksi la msabato. Lakini anayejua Kiingereza, naomba Mungu aendelee kuwasaidia waitafsiri, wailete kwa Kiswahili. Jamani, wakiileta kwa Kiswahili maisha yatakuwa mazuri sana. Lakini kwa wale mnaofahamu pia Kiingereza kidogo, kuna kitu kinaitwa Ellen G. White. Vitabu vyote vya Ellen G. White vipo kwenye simu, hakikisha inayo. Baada ya kuyasema hayo, nitakuwa nikipita leo nikikutana na wewe mwenye simu janja, niwe naangalia kwenye simu yako kuna nini. Hata na hivyo nikikuta vile vitu vya muhimu muhimu havipo, sitakushangaa sana, maana nilisema kwa Mwadventista msabato mwenye akili timamu, hani Biblia hatakui kukosa kwenye simu yake, Biblia. Lakini ukiweka Biblia kwenye simu humu, usiache pia kumiliki na Biblia ya kawaida. Kuna kizazi cha kidigitali ambacho Biblia za kawaida siku hizi hawabebi. Jamani, habari za leo. Ehe. Biblia hii ni muhimu, hii unakuwa nayo hii. Kwa hiyo unapoenda kushuhudia unaangalia mazingira. Yale mazingira ambayo unaweza kwenda na simu yako unaenda nayo, lakini Biblia hii unapaswa kuwa nayo hii, ni ya muhimu hii. Usiipotezee. Hii haiishi chaji, haiishi chaji hii, haiishi chaji. Hii haiingii virus hii, haiingii virus hii. Na leo kuna watu hawajui kufungua Biblia. Ukimwambia nifungulie kitabu kinaitwa Obadia, anakwambia mchungaji, hiki kitabu naona ni shida sana kukipata. Ni kama vile walisahau kukiweka kwenye Biblia yangu mchungaji. Kumbe kipo, wamezoea kufungua simu. Maana simu ni rahisi kupata mafungu kuliko kwenye Biblia. Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amen. Nimewafundisha kutumia muda vizuri, kwa hiyo na mimi lazima niwe kielelezo. Na wale wenzangu ambao mnaanza ibada saa 5:30 mpaka saa 9 eti Roho wa Mungu amekugusa. Unaporuka katikati ya mbingu, zingatia matumizi ya muda. Unaanza kutudanganya, napoenda kumaliza. Fungu langu la mwisho. Na tangu useme la mwisho hilo ni la saba, unasoma tu. Unasoma tu. Umalizi unasoma tu. Wewe unamaliza. Biblia haiishi kwenye ibada moja, Ali Musa. Hii Biblia haiwezi kuisha, Ali Musa. Ubiri kidogo tutakupa tena kesho.
Unaporuka katikati ya mbingu zingatia sana matumizi ya muda. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Na hapa ninaenda kumpa mtu fulani atufungie kwa ombi. Mtumishi uliyevaa draft njoo. Wewe. Njoo wewe. Wewe unageuka nyuma mwenye ndevu nzuri kabisa za Haruni, njoo hapa utufungie kwa ombi. Ya, njoo tufungie kwa ombi. Ubariki somo la leo. Ya. Okay, tubariki kwa ombi.
Tuombe. Liinuliwe jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi katika hili somo. Hivyo Baba, tunaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi, akifungua fahamu zetu, akizidi kutufundisha na kutuhekimisha. Yale yote tuliyojifunza yakaendelee kutendea kazi katika maisha yetu na akatubadilishe. Hivyo ndivyo tuombavyo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen.
Amen.